Utumishi wa Yesu Kristo. Na tunasoma Injili ya Yohana, andiko letu nanga, sura ya 12 mstari wa 22 mpaka mstari wa 26. Kwa faida ya Minister Josh na Sila na ambao hawakuwepo siku nyingi, siku hizi si display maandiko nikiwa nafundisha, ili kila mmoja asome Biblia yake mwenyewe. Sawa sawa, kwa msije mkashangaa mbona media pastor hawaambii media waweke hapo. Hawaweki. Mtafungua wenyewe kwenye Biblia yako. Sawa sawa. Kwa Yohana 12 mstari wa 22 mpaka 26, fungua. Nimekupa ruhusa, tumia Biblia yako sasa. Hizo kurasa napenda zinavolia. Neno la Mungu linasomeka. Filipo akaenda akamwambia Andrea. Kisha Andrea na Filipo wakamwambia Yesu. Na Yesu akawajibu akasema, saa imefika atukuzwe mwana wa Adamu. Amini amini nawaambia, chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikafa, hukaa hali hiyo hiyo peke yake, bali ikifa hutoa mazao mengi. Yeye aipendaye nafsi yake ataiangamiza, naye aichukiaye nafsi yake katika ulimwengu huu ataisalimisha hata uzima wa milele. Mstari wa 26, mtu akinitumikia na anifuate. Na hapo ndo tumepata kichwa cha somo. Mtu akinitumikia na anifuate, kufuata kielelezo. Na neno ambalo tumeona kwenye lugha za awali za Biblia ni akolotheo, maana yake kufuata kiuelekeo, lakini kufuata kimtazamo au kiuelewa. Kwa hiyo kuiga, mtu akinitumikia na aniige, anifuate. Nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapo kuwapo. Tena mtu akinitumikia, Baba atamheshimu. Sasa kuna umbali ambao tumeenda na somo hili. Kwa wale ambao hawajui tumeenda umbali gani, unaweza ukatafuta notes ziko kwenye group la kanisa au ukaangalia YouTube namna ambavyo tumejifunza somo hili. Na tukaanza kuangalia faida za utumishi. Na kwenye kuangalia faida za utumishi nikakuonyesha faida ziko kwenye makundi mawili. Kuna faida za ulimwengu ujao na faida za ulimwengu wa sasa. Faida za umilele na faida za sasa. Faida za ng'ambo ya pili na faida za ng'ambo hii. Na zote unapaswa kuzitarajia. Yesu anasema kwenye Mathayo 19:27 alafu baadaye 29, ambapo anaulizwa tumeacha vyote tutapata nini? Hakemei hilo swali, hakatai hilo swali, hakebehi hilo swali, anaona ni swali valid, anaona ni swali sahihi. Na katika kujibu anasema tutapata mara 100 katika ulimwengu wa sasa na kuurithi uzima wa milele. Kwa hivyo basi, yeyote anayemtumikia Mungu kwenye nyumba ya Bwana, kwenye ufalme wa Mungu kwa upana wake, unapaswa kutarajia uzima wa milele. Mbili, unapaswa kutarajia mara 100 katika ulimwengu wa sasa. Unapaswa kuomba hivyo, unapaswa kuamini hivyo, unapaswa kuelekea hivyo. Kwa sababu watu wengi sana wanafikiri we are doing God some favor and tunamtendea Mungu tu mema ajisikie vizuri, ambayo sio sawa sawa. Kwa kumtumikia Mungu kunaambatana na kupata mara 100 sasa. Na tukaanza kuangalia kwa upana wake katika ulimwengu ujao, nikakuonyesha kuhusiana na zile taji. Kuna taji ngapi? 5 tuliangalia, si ndio? Alafu kwenye ulimwengu wa sasa tukaanza kuangalia moja, tukasema ukimtumikia Bwana, faida ya kwanza ni nini? Kujibiwa maombi. Bwana Yesu anahusianisha kujibiwa maombi yetu na utumishi. Anaonyesha ya kwamba utumishi ni moja ya ufunguo unaopelekea kujibiwa maombi. Sawa sawa. Si ninyi mlionichagua, 15:16 Yohana, bali ni mimi niliyowachagua ninyi, Nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni. Kwa hiyo kule kuzaa matunda yanayokaa inapelekea kujibiwa maombi. Kwa hivyo kama utaniuliza mbinu za kujibiwa maombi kwa haraka, mbinu mojawapo ni utumishi. Ndiyo, kuna mbinu ya kuomba kwa bidii, ndiyo kuna kufunga, ndiyo, lakini vile vile mbinu ya utumishi. Mtu ambaye anamtumikia Mungu anapelekea kujibiwa maombi yake. Sawa sawa. Nakumbuka ule mfano wa ndugu ambaye wanamfuata Bwana Yesu, anamwambia amestahili mtu huyu atendewe jambo hili, amestahili atendewe jambo hili, amefaa atendewe jambo hili. Alafu tukaona faida ya pili ni nini? Ulinzi wa kiungu, divine protection. Ulinzi wa kiungu. Nikakuonyesha kwenye Isaya 54:17, andiko ambalo wengi saa ingine tunalitumia kuomba, kila silaha itakayofanyika juu yako au kinyume chako haitafanikiwa, na ulimi ambao utainuka kukuhukumu wewe utauhukumu ya kuwa ni mkosa. Sasa wengi saa ingine tunaomba, lakini andiko hilo linaishia kwa kusema hivi, huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana, sio wa watu wote. Huu ni urithi wa watumishi wa Bwana. Kwa kama unahitaji ulinzi na unataka kumwomba Bwana na haumtumikii, ruka ili andiko, usitumie hili, sababu Mungu atakushangaa hujalisoma lote. Unaweza ukatumia Zaburi 91 anyway. Anavolinda watoto wake, anakuagizia malaika zake, kwa sababu maombi ni hoja. Huwezi kujengea hoja kwa sheria ambayo haikuhusu. Sawa sawa? Yeah, hii haikuhusu. Lakini kwa watu ambao wanamtumikia Bwana, hii inawahusu. Ulinzi ni haki yao. Huu ni urithi wako. Amen. Na tukaangalia mfano wa Nabii Elisha, namna ambavyo heavily guarded. Then tukaangalia faida ya tatu, tukasema ni faida ya nini? Uwezesho wa kiungu unaopambanua, si ndio? Tukaona mtumishi wa Mungu atatenda kwa nini? Kwa busara, atatukuzwa, atainuliwa, naye atakuwa juu sana. Tukaona kuna hiyo progression ya namna ambavyo mtumishi wa Mungu atatenda. Na tukaanza kupambanua kwa kutumia mfano wa kina Petro ambao walikuwa ni wavuvi wa samaki kwenye Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 13 mpaka mstari wa 20, ambao kwenye context ya Kiyahudi hao ni watu wasio na cheo, maskini, wapumbavu, wahuni, viroboto, mbwa mfu. Kwa ambao hawakuwepo wanaweza wakashangaa mchungaji anahitaji haya maneno yako kwenye Biblia. Kwa hiyo tafuta notes hizo. Amen. Leo tutaendelea ni kuonyeshe faida kadhaa zingine za utumishi, alafu nikuonyeshe maeneo ya kumtumikia Mungu, ili unapokaa kwenye hii safari ya imani usiende kwa kufuata mkumbo. Huu mwaka wa kumjua Bwana, kuwa hodari na kutenda makuu, usiende tu kwa vile watu wamesema, usiende kwa vile unasikia tunasema, lakini uende kwa uelewa, kwa ufahamu, ili hizi faida uzitarajie kwa ufahamu. Unaona, saa ingine tumefundisha, kuna faida hapa naenda kuifundisha. Kuna vitu ambavyo tumefundisha, mtu anachukua tu kishabiki. Wapendwa wengi wanachukuaga tu maneno ya kishabiki. Usikiri udhaifu, usikiri udhaifu, lakini yeye ni mdhaifu. Sio swala tu la usikiri. Do you have knowledge? Unayo maarifa? Na ulimwengu unaitikia maarifa. Huwa nawaambia, mtu ambaye anaendesha treni, ukionyeshwa huyu jamaa anaendesha treni, anaivuta hivi, inaenda. Sio kwa sababu ana misuli. Treni haiheshimu misuli. Unaweza ukala supplements za protein na ukafanya mazoezi ukajazia misuli, hauna maarifa ya kuendesha treni, na kuhakikishia kama Mungu aishivyo haiendi. Treni haiogopi misuli. Treni inaitikia nini? Maarifa. Maarifa. Sawa sawa. Na mambo yote kwenye maisha yanaitikia maarifa. Haleluya. Faida ya nne ya kumtumikia Mungu ni afya na uponyaji wa kiungu. Afya na uponyaji wa kiungu. Nitafafanua. Afya ni nini na uponyaji ni nini, ili ujue nini cha kutarajia.
Sawa? Afya ni hali ya kutougua. Afya ni hali ya kuwa kamilifu na kutougua. Afya ni kuwekwa mbali na magonjwa. Magonjwa na udhaifu. Hali ya kuwa kamilifu, hali ya kutougua, hali ya kuwekwa mbali na magonjwa. Sasa mara nyingi tukifundisha hii somo sasa, watu wanaanza kushtuka. Kwa hiyo unaweza ukaishi bila kuumwa. Kwa sababu hata kwenye elimu ya kidaktari, kwenye elimu ya dunia hii, wanakuelekeza ya kwamba unaweza kuwa kwenye hali ya afya. Achana na ya kiungu kwanza. Kuna vyakula ukila, kuna nidhamu ukifuata, si ukifanya mazoezi, unaweza ukakaa muda fulani bila kuugua. Hapo hata bila maombi. Bila maombi. Wanaelezea tu, hiyo inaitwa ni state ya kuwa na nini? Na afya. Maana yake hauna magonjwa, hauna hali ya udhaifu, haujisikii kichomi chochote, haujisikii ngozi inawasha, haujisikii maumivu mahali popote. Uko complete, uko sawa, una kitu kinaitwa shalom. Una ukamilifu. Na hiyo ni concept ya kidaktari kabisa. Unaweza kukaa bila kuugua kwa muda fulani. Sawa? Na sasa tunapozungumzia afya, ni hiyo hali ya kutougua, kutoruhusu magonjwa. Ni mwili unatengenezewa na Mungu alivyoutengeneza mwili. Mwili unakuwa kwenye hali ambayo unajilinda wenyewe, hauruhusu magonjwa yaingie, hauruhusu udhaifu uingie, na hata vikijaribu haviwezi kuingia kwa sababu kinga mwili zako ziko juu. Kinga zako za mwili ziko juu, kwa hiyo zinazuia magonjwa hayawezi kuingia, zinazuia udhaifu hauwezi kuingia. Kuna nidhamu fulani, kwa mfano kuosha mikono, Kwa mfano si kunawa uso, kwa mfano si kusafisha kinywa, aina fulani ya chakula, namna fulani ya kulala, na vitu vya namna hiyo inasababisha mwili wako unajikinga dhidi ya magonjwa, na inazungumza kitabibu kabisa, kibinadamu. Kwa hiyo inawezekana kuishi bila kuugua as per madaktari. Sawa sawa. Alafu kuna kitu kinaitwa uponyaji. Sasa uponyaji ni pale ambapo ugonjwa umeingia, kuondoa. Wakati afya, ugonjwa hauingii. Uponyaji, ugonjwa umeingia. Ugonjwa umeingia kwenye mwili, ugonjwa umeingia kwenye akili, kuondoa ndio inaitwa uponyaji, kuondoa ugonjwa, kuondoa udhaifu. Sasa nisikilize, nilikuwa nasema kidaktari au kielimu, kimwili. Kuna namna ya kuwa na afya kibinadamu. Mnanisikia? Kuna aina ya vyakula. Kuna wakati ilikuwa back in the days, yani ukionekana unakula machungwa, machungwa ni kitu unaambiwa na daktari. Sasa kuna aina za vyakula. Kwa mfano, ukienda miezi 6 haujala machungwa au limao au jamii hiyo, utatokea nini? Scurvy. Sawa? Kutakuwa na ugonjwa huko kwenye fizi. Hamna pepo. Sawa sawa? Hapo hamna pepo, ni wewe tu na upungufu wa vitamin nini? C, wapendwa. Sawa sawa? Kwa hiyo pastor anatuona, inaitwa vitamin C. Na kwa mfano ukasikia mtu ana mafua, maana yake vitamin C iko chini au kilichoshambulia kiko juu kuliko kinga mwili yake. Kwa hiyo anahitaji kuisemesha vitamin C yake inyanyuke, mwili unajipigania wenyewe. Sawa sawa. Sema pastor anafahamu kidogo. Mnanisikia watu wa Mungu? Mnanielewa vizuri? Kwa hiyo kidaktari inawezekana, kitabibu inawezekana ya kwamba unapokula chakula atuli tu, leta, hata hujui unaongeza nini. Nani, tulimisi sana.
Unakula kwamba inafanya nini mwilini? Machungwa unayaacha, limao unaacha. Wengine limao ni kwa ajili ya ladha, lakini kwa ajili ya afya yako. Watu wa Mungu wananisikia. Kwa kuna taratibu za kibinadamu kwa ajili ya afya na kuna taratibu za kibinadamu kwa ajili ya uponyaji, au wanaita tiba, kuondoa ugonjwa kwenye mwili. Na hakuna ubaya, maana kuna wapendwa wakipitia taratibu za kibinadamu za kuondoa ugonjwa au za kuweka tiba, wanaona ni kama wamerudi nyuma. Hakuna ubaya. Mnanisikia? Nimesema hakuna nini? Hakuna ubaya. Kwa kuna taratibu za kuondoa ugonjwa, inawezekana ni dawa, inawezekana ni injection, vyovyote vile, sawa, inaondoa ugonjwa na unaondoka kabisa. Kwa kuna taratibu za kibinadamu, namna ya kibinadamu. Vile vile kuna namna ya kiungu, kuna namna divine ya kuondoa ugonjwa, kuna namna ya kiungu ya kuzuia ugonjwa usiingie kwenye mwili. Kuna namna ya kiungu. Nilifundisha nafikiri mwaka 2020 ili somo nilifundisha, ilikuwa na sehemu 10 na kitu, inaitwa afya na uponyaji wa kiungu. Yaani unakuja nafundisha afya. Ilikuwa wakati wa COVID. Piga shule ya afya. Yaani hamna somo jingine. Unakuja sehemu 14 sijui. Yaani mpaka unasema kanisa la afya hili. Haleluya. Watu wa Mungu wananisikia. Kwa hiyo unaweza ukachagua ya kwamba niwe na afya kitabibu, kikula mchicha, kikula machungwa, au niwe na afya kiungu. Vile vile unaweza ukasema nipone kitabibu au nipone kiungu. Ni sawa. Sawa sawa. Nimevitafsiri hivyo vitu vizuri. Nimesema afya na uponyaji, afu nimesema kiungu. Kwa kuna kibinadamu na kiungu, divinely. Sasa neno la Mungu linasema hivi kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 23 mstari wa 25. Anasema nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu. Mtafanya nini? 23, 25 Kutoka. Nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako. Kwa hiyo anaeleza nyie mtafanya nini na yeye atafanya nini. Anasema mtamtumikia Bwana Mungu wenu. Halafu wakati mnamtumikia yeye, kuna kitu ambacho atafanya. Kuna kitu atafanya kwenye chakula, kuna kitu atafanya kwenye vitu ambavyo mna take in, mnaingiza kwenye miili yenu. Kwa sababu vitu ambavyo mnaingiza kwenye miili yenu vina uwezo vile vile wa kuleta magonjwa. Vina uwezo ndani ya vyenyewe kuleta magonjwa. Ndio maana Yesu anasema mtakula vitu vya kufisha. Hamaanishi kabisa mtakuwa wajinga, mtaenda kuchukua visumu na kula. Na wengine wametafsiri hivyo andiko. Lakini inawezekana unakula kiazi alafu kina kitu cha kufisha ndani yake. Sasa anasema hakitawadhuru, ambacho utachakata ni faida ya kiazi, alafu hasara ya kiazi itaondolewa. Watu wa Mungu wamenisikia vizuri. Watu wa Mungu wamenielewa. So kuna vitu ambavyo inherently, yani wakati kuna kitu hujakusudia lakini kimebeba uwezo wa kukufisha. Kwa mfano, nitatoa mfano. Kila saa mnaona hata kwenye mitandao na nini, watu wanatishana. Wanaweza wakachukua maji, kwa mfano chupa ya maji. Sasa nisingetaka nionyeshe maji ya watu hapa. Chupa ya maji. Ukiangalia, ukianza kuangalia hivyo, mnaangalia vilivyomo kule ndani au watu nakunywa tu. Utaona kuna kiwango cha nini, kuna kiwango cha nini, kuna kiwango cha nini, kuna sodium hii, kuna chloride hii, pH hivi. Unaangalia hivyo vitu, usinywe tu. Ya chupa. Potassium hivi. Sasa kuna watu ambao wanashauri kuna kiwango fulani cha chloride, kiwango fulani cha potassium, kikizidi hapo ni hatari kwa ajili yako. Lakini wewe unachohitaji, uhitaji wewe hatari, wewe unahitaji maji kwa ajili ya kukata kiu. Kwa hiyo hayo maji kuna upande wake wa kufisha.
Na nikwambie hapa duniani hakuna namna, hakuna namna utasema purely natumia hiki kitu hakina kaupande kengine. Amna. Unaona wengine wanatishana, sijui wanachukua sijui soda gani wanaweka sijui mfupa unayeyuka. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa sababu vile vile ukifuatilia hata tu nani, hata nani kile chakula kinalimwa Mbeya kinaitwaje, mpunga, mchele. Yeah. Hiyo tu yenyewe unasikia kila kiasi fulani, na ukiwa umri fulani ambao sisi tupo sasa hivi, ukianza kula portion kubwa ya mchele unatengeneza ugonjwa. Sasa tusile. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa unaona vyakula hata vyenyewe vina kiwango fulani cha kufisha. Sasa lazima uwe na shule ya afya ya kiungu na uponyaji wa kiungu. Neno linasema mtamtumikia Bwana Mungu wenu, atabariki chakula chenu na maji yenu, alafu nitawaondolea ugonjwa kati yenu. Lakini unaona hii inaambatana na kumtumikia Mungu, sio na kukaa tu hivi, Baba ondoa ugonjwa sasa. Hauna faida. Baba Bishop Kyala alisema utumishi, kutomtumikia Mungu ni sababu ya wewe kufa. Pole, yule mzee anawaga na maneno makali hivyo hivyo. Usipomtumikia Mungu unahalalisha kifo. Watu wa Mungu wananisikia? So unaona maelekezo kwenye hili andiko ni kwamba Mungu ataondoa ugonjwa kati yenu, sio watu wote, wale wanaomtumikia Mungu. Sawa sawa. Na wakati fulani, wakati nafundisha kuhusiana na afya ya kiungu, nilifundisha kuna sheria kadhaa za kimaandiko. Sheria mojawapo ni sheria ya kutengwa, the law of exemption. Na unaiona hii modo, unaiona na utaiona kwenye maandiko yote, lakini unaanza kuiona pale Gosheni, kwenye nchi yote ya Misri. Nchi yote ya Misri, wakati mapigo yanaachiliwa, yalikuwa yanagusa nchi yote ya Misri, isipokuwa kuna kipande cha kijiografia kinaitwa Gosheni, ambapo ndio walikuwa wanakaa Waisraeli, walikuwa wanakaa Waebrania. Ugonjwa, mashambulizi yalikuwa hayafiki Gosheni. Kwa nini? Ni eneo lililotengwa. Kwa ni sheria ya kutengwa. Na unapokuja kusoma kwa uelewa huo kwenye Zaburi 91, ile ambayo kila mara tunaimba kuhusiana na ulinzi na Mungu ambavyo atakutendea, Mungu asemi ya kwamba hakutakuwa na magonjwa duniani. Anasema magonjwa yatakuwepo duniani. Anasema utaona watu makumi elfu watu wanatuma hapo baadaye hawabariki. Nani kakwambia? Nani kakwambia uweke hapo? Nabii, tengeneza mambo ya nyumba yako. Yaani kwa mfano lazima ijulikane. Natoa tu mfano. Una viwanja vingapi? Una mashamba mangapi? Yako wapi? Yameandikwa kwa jina gani? Documents ziko wapi? Tengeneza mambo ya nyumba yako. Una biashara gani? Na usiache biashara hivi hivi. Huu ni ushamba. Biashara umeacha watu wanaanza kuja kugombana. Ijulikane hii. Kwa mfano kuna kitu kinaitwa will. Sawa? Andika will. Na kuna wengine ni watu wa imani sana. Wanasema ukiandika will ni kama unaalika kifo. Watu wa Mungu. Watu wa Mungu. Hiyo sio kukosa imani, ni kutengeneza mambo ya nyumba yako. Hautaki kuondoka hapa duniani uache chaos. Mali ulizoandaa ziwalaani watu. Nisikize, kuna mali huwa zinalaani watu. Kuna mali zinaua watu. Pangilia mambo yako. Andika will ya kwamba mimi nikiquit hapa, hiki na hiki na hiki kitafanyika hivi na hivi na hivi na hivi. Tena unaweza ukaenda mbali. Tulikuwa tunazungumza na Pastor Ashvat, siku tunamsemesha mambo ya kiutu uzima. Tulikuwa tunazungumzia familia moja, asante, ya mtu mmoja duniani ambaye ndio amefanikiwa. Utajiri wote duniani na mali zote duniani Huwa hazivuki. Sasa achana hizi za hizi ndio zinaishia tu na wewe. Mtu akifa ndio na mali zinaondoka. Ameondoka na chake. Amewachia urithi wa elimu. Sasa utajiri mwingi duniani hauvuki kizazi cha tatu. Yaani baba, watoto, wajukuu, inaishia hapo. Lakini walau unaona kwenye neno la Mungu baraka zinaenda hadi kizazi cha nne. Sasa kuna familia duniani iko sasa hivi kizazi cha tisa. Iko kizazi cha tisa. Inaitwa familia ya John Rockefeller. Ninth generation. Mali ipo. Nacho ndio wanairani hii dunia. Familia ya mtu John D. Rockefeller. Kizazi cha tisa. Ila ili ifike kizazi cha tisa iliandikiwa utaratibu. Sio tu namna gani itarithishwa, namna gani itatumika, lakini na kina nani watatumia. Sasa wao ndani wamekaza hadi utamuoa nani, utaolewa na nani, utakula nini, utakunywa nini, nini kisiingie kinywani mwako. Ukiingiza hicho kitu kinywani mwako umejitoa kushiriki kwenye hiyo mali. Unaweka tuandikie hao madogo. Lazima tuwawekee utaratibu. You don't marry anywhere. Yaani ukivuta bangi, ukivuta hata sirini, mali na kukataa. Ukinywa kileo, unaweka uhuwezi kunywa kileo, mali ambayo mimi nimeitafuta kwa maombi, kwa jasho, alafu mtu anakunywa bia tu. Yeah, anafanya fanya miguu hivi. No. Tengeneza mambo ya nyumba yako. Kwa akaambiwa mfalme alikuwa ameacha mambo ya nyumba yake. Hello, you are about to die. Utakufa. Tengeneza mambo ya nyumba yako kwa kuwa utakufa. Sasa moja ya manabii ambao tunawaita never miss prophet, nabii ambaye anajua kulenga, yani akiona ameona, anaitwa Nabii Isaya. Anaonaga vitu vya miaka 700 mbele, hafu ni vile vile anaona hadi jinsia ya mtoto, hadi jina. Kuna dogo atazaliwa wa kiume ataitwa Emanueli, miaka 700 mbele, alafu jamaa anaona leo. Sasa we uko hapa, akikwambia utakufa, yani Isaya hawezi kuwa anakosea. Akamwambia tengeneza mambo ya nyumba yako utakufa. Alafu anamwambia wala hutapona. Unaonaje wewe unabii? Sasa Isaya ameshakwambia utakufa. Nafikiri kwenye Isaya anasema utakufa hakika wala hautapona. Yani ni hii unakufa. Hezekia akacheki, Biblia inasema akajigeuza. Akajigeuza akaelekea ukutani. Alivyojielekeza uso wake ukutani, akamwomba Bwana akasema, nakusihi Bwana ukumbuke sasa jinsi nilivyokwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana sana. Yuko pale jamaa amekomaa. Ombi lake ni kigezo cha namna gani ameenenda. Ombi lake ni kigezo cha utumishi. Ndio ombi lake. Bwana kumbuka namna nilivyokutumikia, namna nilivyofanya kwa moyo. Anamlilia Bwana. Biblia inasema akalia sana sana. Sana moja haikutosha. Akalia sana sana. Analia. Isaya ishatoa unabii, yuko zake, anapiga mluzi. Yaani anajua tayari ishatokea. Wakati Isaya yuko njiani, nafikiri anaenda kituo kinachofuata. Kabla hajatoka kwenye mji, neno la Bwana likamjia kusema, rudi. Isaya hadi anashtuka, sijawahi. Rudi. Na akaambiwa arudi. Ukamwambia Hezekia mkuu wa watu wangu, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, nimeyasikia maombi yako na kuyaona machozi yako. Tazama nitakuponya. Tazama nitakuponya. Kutokea ICU akiwa kwenye hatari ya kufa, hajanywa dawa.
Kusibu mimi nikibaki mimi naoa. Ah, I say. Nasema naambia mke wangu akilegea akaondoka mimi naoa. Ah! Ile mama moyo unafanya pa. Ndio ambia sasa ndio ukomae tutumike. Ndio ukomae tutumike. Haleluya. Watu wa Mungu wananisikia. Nachotaka kukuonyesha kigezo alichoenda nacho kuomba, hakwenda kupiga tu makelele. Nasikia kuna watu wanaenda mbele za Mungu anapiga tu makelele. Mungu nione. Punguza makelele. Usitransition kwa makelele. Usife huku unapiga makelele. Una hoja gani? Hezekia alisema, angalia andiko, namna Mungu anavyoshughulika na watu, namna Mungu anavyo deal na watu. Kuna watu anashughulika nao kwa huruma na kwa rehema. Sasa watu ambao wanashughulika nao kwa huruma na kwa rehema ni watumishi. Na takuonyesha kwenye neno la Mungu, inawezekana kuna maeneo hawajafanya sawa sawa, na ni halali kabisa, lakini namna Mungu anavyoshughulika nao, anashughulika nao mercifully, anashughulika nao graciously, hadeal nao tu ba, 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 ba. Hawafurikii tu. Kuna namna anawahendo, sio kwamba ana entertain quote and quote ujinga wao, ila kazi zao, anashughulika na biashara zao, anashughulika na familia zao, anashughulika na mambo yao graciously. Alafu kuna watu Mungu anachapa kibao alafu anasahau, anageukia hivi. Na huruma katika utendaji wa mambo kadhaa ya kiungu. Acha sasa tuangalie mfano wa neno la Mungu kwenye kitabu cha Hesabu sura ya 12 mstari wa 6 mpaka mstari wa 8. Nazungumzia mbaba mmoja anaitwa Musa. So Musa ni familia special tuiite, na ana dada yake. Dada yake anaitwa Miriam. Kina Miriam, Bwana asifiwe. Dada yake anaitwa Miriam ambaye alikuwa ni kiongozi wa sifa. Na Miriam bwana alikuwa anaongoza sifa sio zilizoandikwa, zinaitwa spontaneous worship. Yaani anatunga hapo hapo huku anaimba. Dada alikuwa ni matata sana. Yaani ni anatunga huku anaimba na wanaitikia spontaneous. Ile kitu ile farasi na mpanda farasi. Ile Miriam alitungia hapo hapo. Yaani walivyovuka tu hivi, Miriam akaanza kutunga wimbo hapo. Nitamtukuza Bwana, nitamshukuru Bwana kwa kuwa ametukuka sana. Farasi na mpanda farasi amewatupa baharini. Ile sijui wakazama kama risasi. Ile ngoma ametunga huku anaendelea. Watu wanamfuata tu Miriam. Wakazama kama risasi. Wanaitikia. Risasi ndani ya maji. Huyo ni Miriam huyo. Ni Miriam ni shida sana. Huyu Miriam naelezea ili tutakaposoma uelewe. Huyu Miriam ni yule dada yule siku Musa amezaliwa na anafichwa mtoto wa kiume, akafichwa kwenye kisafina kale ka kikapu, akawa anaelea. Yule ambaye alikuwa anakiangalia kikapu, yule dada ni Miriam. Kwa anakajua kama Musa, anakajua. Hadi alivyookotwa na binti Farao, akasema, namjua kuna mwanamke mmoja wa Kiebrania anaweza kukunyonyeshea. Ni Miriam. Alafu kuna ndugu mwingine wa Musa anaitwa Haruni. Huyu ni ndugu yake mwingine. Huyu Haruni ni the special one. Walibishana bishana watu kusema, Mungu akasema, hamna shida, leteni fimbo zenu, ziwekeni patakatifu. Fimbo ya Haruni ikatoa maua. Wengi wakisikia fimbo kavu, zile fimbo zile kama ya kuchungia, kavu kabisa. Fimbo ya Haruni ndio ikatoa maua.
Unajua ile fimbo kavu, yaani kama fimbo ya askari, itoe maua hivi. Kama ya Masai itoe maua, unaanza kuona inatoa maua hadi mtashtuka. The special one. Sasa watu wawili very special kwenye familia, very special. Mhubiri mmoja anaitwa Machandler alihubiri ujumbe unaitwa Just Men, ni wanadamu. Yaani familia very special that way, lakini wanapiga umbea, wanamjadili wifi. Mstari wa 6. Kisha hii sasa ili uweze kuenjoy, tuanzie mstari wa kwanza. Bwana, hii tuanzie mstari wa kwanza. Nimesema Hesabu 12, ngoja na mimi nifungue Biblia yangu hapa. 12, tuanzie mstari wa kwanza ili tuenjoy. Kisha Miriam na Haruni wakamnenea Musa. Wakamfanyia nini? Miriam na Haruni hapo wamekaa. Miriam ni dada mkubwa, dada wa praise, dada wa the vine. Wakamnenea Musa kwa sababu ya mwanamke Mkushi aliyemoa. Kama hujui Mkushi ni nini, anatokea Ethiopia. Wakamnenea, wifi unamuonaje wifi yule? Wako pale wanamjadili. Kwa hiyo mambo ya mawifi ni Bwana asifiwe sana. Maana alikuwa amemoa mwanamke Mkushi. Wakasema, na nitakuja kufafanua. Je, ni kweli Bwana amenena na Musa tu? Hakunena na sisi pia? Bwana akasikia maneno yao, sio Musa. Wanamnenea Musa, Bwana akasikia maneno yao. Basi huyo Musa alikuwa mpole sana zaidi ya wanadamu wote waliokuwa juu ya uso wa nchi. Hapo madada hapo nikamwambia omba hilo ombi, Baba nipe mume mpole. Mabinti wangeomba sana. Yaani Musa alikuwa anazidi wanadamu wote kwa upole. Okay, kuna watu watatu wanatajwa kwenye Biblia wanazidi. Wanne. Mmoja alikuwa tajiri kuliko wote. Nani? Ayubu. Ayubu ndio anatajwa. Sulemani anatajwa kwa hekima, wapendwa. Sawa? Musa kwa upole. Daudi mtu anayeupendeza moyo wa Mungu. A man after God's own heart. Ukifuatilia ni watu wa kawaida sana. Watu wa kawaida, yani walikuwa tuna maisha yao na nini, ni watu wa kawaida sana. Sasa Musa alikuwa mpole, yani unaolewa na mwanaume hivyo mpole dunia nzima. Mbaba wa watu. Huyo mtu, huyo Musa. Bwana akanena ghafla na Musa na Haruni na Miriam. Yaani wamekaa, wamepiga zao umbea, alafu wakaja wakawa wanajichekelesha. Mungu akaongea nao watatu. Akanena ghafla. Yaani haikuwa siku ya kikao, kwa sababu kulikuwa kuna vikao vya kukutana, hema ya kukutania. Ila akasema nao ghafla na kuwaambia tokeni nje nyie watatu. Yaani kwenye kambi hivi akaja wewe, wewe, wewe. Najiuliza ni Mungu alikuja, wako kama nyumbani. You, you, you. Kaambia tokeni. Usiitwe hivyo na Mungu. Mwende hemani mwa kukutania. Basi hao watatu wakatoka nje. Hawajui sasa. Wako kwenye kikao, hawajui kinahusu nini. Musa ndio anapaswa kuwa mwenyekiti wa kikao, naye hajui. Hajui ya ajenda za kikao. Bwana akashuka katika nguzo ya wingu. Mungu alikuwa anashuka, unaliona wingu hivi. Akasimama pale mlangoni pa hema ili wasitoke. Yaani mnaingia mnakaa kama afu Mungu anaziba hapo. Ukisikia fungeni milango, fungeni milango, ujue hii kuna shughuli. Akawaita Haruni na Miriam, nao wakatoka nje wote wawili. Kisha akawaambia, sikizeni basi maneno yangu. Akiwapo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto. Yaani kama kuna mtu anajiona ana upako, ni nabii kati yenu, Yaani anajiona anamsikia Bwana, nitasubiri amelala. Yaani nyie hamna viwango vya kuongea na mimi mkiwa macho. Nyie nasubiri mmelala ndio naongea na nyie. Ikitokea kuna nabii, manake hayupo. Ikitokea kuna nabii kati yenu, nakuwa naongea naye amelala. Nyie bado capacity yenu ya kunihendo mkiwa mnatembea vya muwezi. Na kuna watu hawezi kumsikia Mungu huku wanatembea, wanavurugikiwaga. Sivyo ilivyo kwa mtumishi wangu. Sivyo ilivyo kwa mtumishi wangu Musa. Yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote. Kwake nitanena mdomo kwa mdomo, maana wazi wazi, wala si kwa mafumbo. Wengine nitakuwa na wafumbafumba hivi na waonyesha kinyonga akaenda na nini. Na kuna watu wanaota wanapanda mlima, wanasema milima ya Dodo. No, hilo ni fumbo. Kwa hiyo unatakiwa uelewe hicho kinachoelezewa ni nini. Na umbo la Bwana yeye ataliona. Swali baada ya kuwapa hiyo introduction, mbona basi ninyi hamkuogopa kumnenea mtumishi wangu huyo Musa? How dare! Mbona mkuogopa? Nyie naongeaga na nyie usiku mmelala. Huyu naongea naye ana kwa ana, mdomo kwa mdomo, wazi wazi, bila mafumbo. Namwambia nafanya hivi, nafanya hivi, tarehe fulani, siku fulani, ukubwa fulani, namwelezea. Nyie mafumbo. Huyu namwambia wazi wazi. Mbona mkuogopa kumnenea? Musa hata hajui amenenewa. Bwana Yesu atusaidie sana. Ngoja tuchambue kidogo hilo eneo ili tutengeneze uelewa, sio misisimko. Sema mchungaji anatengeneza uelewa. Jambo la kwanza ambalo nataka ujue ni kweli Musa moja inaweza kama walikuwa wanamte wanakaa huko mawifi kiruga chao. Linawaita kabila nyingine kama wengineo, si ndio? Kila kabila lina neno lao, Wachaga wana neno lao, wanawaita wengine. Sasa unakuta wamekaa wifi, mawifi na mama, dada wa watu wasikii. Ukome. Mnasikia mlioko hapa, msitete wifi zenu na usiongee kilugha wakati unajua hajui. Sawa? Ni sawa sana wewe. Haya, na wamama mlioko hapa, na kuna wamama watu wazima. Ni sawa sana wewe mama uje afu ukute tunaongea Kiingereza. Hivi vitoto hivi hawajavifundisha hata kabila. Vinaongea tu Kiingereza. Ni lugha ya biashara. Sawa? Chu, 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 chu. No. Amen. Sema nimeelewa mchungaji. Na wakaka muambie dada zenu, acheni. Acheni kunisemesha kilugha wakati nimekuja na mke wangu. Tuongee Kiswahili. Amen. Mke wangu aelewe hizi lugha za wanadamu na za malaika. Hapo si nimemaliza? Amen. So wakamuita ni Mkushi, wakiwa wanamaanisha yeye sio Myahudi. Wanamteta, wanamsema mweusi. Context.
Shem Haruni. Changanyikiwa. Mama Musa ana maneno mdada. So ni kweli alioa Mkushi, whether ni wa taifa jingine kwa maana hiyo au ni mweusi, wakimaanisha she is too beautiful, lakini ni kweli. Sasa kwenye sheria ya Musa, baadaye sheria zake Musa alikuja kuweka utaratibu ya kwamba tayari kulikuwa kuna huo uelewa wa mwanamke mwingine. Na watu wa mataifa, ningekuwa nafundisha kama typology ya Yesu Kristo. Ndio maana unaona kabisa huyu jamaa ambaye ndio nguli kapachika Mkushi. Jadili wamemjadili. Sasa ni mamlaka yake ya kiroho. Sasa kwa hiyo unaona kuna watu saa nyingine wanaweza wakawa wanachukia vitu fulani ambavyo umebarikiwa navyo, ila unaona wanakupigia vita sehemu nyingine, wanakupigia vita ndio ameoa mwanamke gani, ila kwa kweli hawezi kuchukua hiyo kitu, anajiona. Kwa hiyo ndio kila siku yeye anabadilisha viatu. Kimsingi na Musa tu. Sasa ile mbona ile prophetic, una prophetic ma asema bwa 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 ana. Mbona yani ukitoaga unabii wako yani umenyooka, yani asema Bwana. Unabii wako yani ni mta yani prophetic. Aseme na yeye peke yake, kwani aseme na sisi? Naye kwa rehema. Inawezekana tuseme quote and quote, ni kweli Musa amekosea, japokuwa hajakosea, lakini tukubali ni Musa amekosea namna ya okay, tukubali amekosea, lakini handle it with care. Hamkai tuna kuanza kutetateta, hamkai tuna kuanza kuongea ongea hivi. Mna deal na mtumishi wangu muda wote. Mungu anaongea, anasema mtumishi wangu, di, mtumishi wangu. Anasema mlichokuwa mna deal nacho, hamkuwa mna deal na kaka yenu na shemeji yenu. Wengine wenu hapa ambao mnatokea kwenye familia ambazo ndani yake mna watumishi wa Mungu, be careful. Be careful. Habari zikufikie. You don't Sijui huyu. Unashughulika na mtumishi, unaongea kuhusu mtumishi. Chunga mdomo. Unasikia sasa, wewe uogopi? Ineko sio hapa. Sema sio hapa. Unakuta watu si mama mchungaji, si ay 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 ay. Na wengine wanasema kuna watu wanaongea vitu vya ovyo. Yaani sasa mchungaji yani alimpendaje yani? Alimpenda hivi. Chwa, chwa. Yaani unaona kama hawaendani. Kuna watu wanajua kufanya analysis. Unaona kama yani kama hawaendani fulani hivi. That. Hapa hapa. Sio tu kwangu na kwa wachungaji. Be careful. Wewe uogopi? Wewe uogopi? Dili kigu. Hana. Na kuna vitu watu wanaongeaga hawajui. Hawajui kabisa. Hawajui kabisa. Mbona wa mchungaji anawaga hashiki maiki akaanza kuangusha mapepo? Bwana Yesu atusaidie sana. Dealings, unaona Mungu anavyoshughulika na swala la Musa, hata kama lina ukweli ndani yake, lakini bado analihendo vizuri. Na hata namna alivyo deal nao, baada ya kumaliza kutoa ile speech, Mungu hakutoa nafasi ya kujitetea. Mahakamani huwa sasa iambie mahakama. Kisha hilo wingu likaondoka kutoka pale hemani. Sasa wingu lilivyoondoka ndio Haruni ni kuhani. Unaona sana deal na watu gracious. Anasema kuhani sasa hivi tukimgonga ukoma itakuwa aibu kwa Morani. Anasema sasa huyu tutadili naye baadaye. Akatafutwa The Vine International. Miriam. Akashangaa kitu kizito kimemdondokea, pa! Ukoma. Akupewa nafasi, hebu tuelezee hoja zako. Hamna muda wa hoja. Pa! Ukoma. Alafu toeni, pelekeni huko nje ya kambi. Mkoma. Musa sasa alivyo mpole, anataka tena amwombee msamaha. Peleka huko nje ya kambi. Safari walikuwa wanatakiwa kusafiri, wakasimama kwa sababu ya umbea wa dada Miriam. Sio Miriam wa hapa. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie sana. Akakaa nje ya kambi siku 7. Baadaye ndio kwa huruma za Mungu akarejeshwa. Watu wa Mungu wananisikia vizuri? Nataka uone dealings, namna ya kushughulika na haya mambo ya watu. Mungu ana handle carefully.
So ukimtumikia Mungu, hapa sisemi watumishi wa Mungu wahubiri. Ukimtumikia Mungu, kuna watu watakuwa na kuteta. Wewe hujui, na saa ingine unacheka nao. Mungu anasikia. Mungu anasikia. Na wewe tena unawaombeaga, wapo kwenye prayer list yako. Mungu anasema nipishe. Pisha ni pisha pisha pisha, niacheni niacheni niacheni. Mungu afanye vitu. Wewe hata hujui. Hiyo ni moja ya faida nzuri sana. Kuna vitu ambavyo ni kweli haviko sawa sawa. Unaona, Musa aliambiwa na Mungu akauambie maji utoe maji, mwamba utoe maji. Yeye alienda akaugonga. Kosa sio kosa? Kosa. Na Mungu anamwambia hukuniamini, umenidhalilisha. Lakini unaona Mungu akamwambia hautaingia kwenye nchi yako. Ila hakumuua hapo hapo. Kwa wakawa wanaenda wanakajambo kao. Yaani anaendelea kuishi ila wanakajambo kao. Kwamba kuraise Musa mwingine itakuwa shughuli. We twende twende, ila haki haki na kuua. Ila twende. Twende. Wanaenda wanakajambo kao. Ila jichanganye mwingine. Kuna watu walikuwa wakijichanganya ardhi inafanya piu pwa. Tumemaliza msiba, wajane poleni, tuendeleeni na safari. Yaani mume wako amekufa hivi, umemwona ameshuka shwi, Mungu anafunika kaburi, ndugu wajane poleni, tuendelee na safari. Mnaenda, mnaingia kwenye ile tent, mnakula wali huku mkisonga. Hamna msiba. Ila kuna watu Mungu amemind Musa. Anambia, umenifanyia hivyo? Umenidhalilisha, hujaniamini. Sawa, twende. Ila wewe nakuua. Wewe nakuua. Wewe subiri tu. Subiri nani Yoshua akuekue. Wewe na haki na nakuua wewe. Wanaenda. Unaona wanatembea hivi. Na unaona matokeo. Unaona kabisa matokeo. Ila Mungu anamlia time. Siku ya siku ilipofika akampandisha mlimani, akamwambia, hey, this is the day the Lord has made. Queen, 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 queen. Akazika, akahakikisha na kaburi halijulikani. Ili watu wasije wakaanza kunani, kuhiji. Hakuna hata kaburi halijulikani liko wapi. Alafu akamfuata tu Yoshua. Musa mtumishi wangu amekufa. Haya. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikuonyeshe mfano kwenye Agano Jipya. Kwenye Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 17 mpaka mstari wa 20. Alafu nitakutajia tu maeneo 7 ya kumtumikia Mungu kwenye nyumba ya Bwana. Nitayataja. Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 17 mpaka 20. Napenda kufundisha. Anasema hivi, wazee watawalao vema wahesabiwe kustahili heshima maradufu. Alafu akaenda akasema hasa wao wajitaabishao kwa kuhutubu na kufundisha. Au sasa au ni. Kwa maana andiko lasema, usimfunge kinywa ng'ombe apurapo nafaka, na tena mtendakazi astahili ujira wake. Usikubali mashtaka juu ya mzee, ila kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu. Wale wadumuo kutenda dhambi wakemee mbele ya wote, ili wengine waogope. Sasa anazungumzia kundi analiita wazee, viongozi, wachungaji, wazee. Anasema watawalao vyema na wanaojitaabisha kuhutubu na kufundisha. Sio wote, sio wazee wote, wazee watumishi, sio wote, wazee watawalao vyema, wanaojitaabisha kuhutubu, wanaokesha, wanaojifunza, wanaoandaa notes, wanaotaka kudisciple watu, wanaotumika kwenye nyumba ya Bwana. Hao anasema wamestahili heshima maradufu. Ukisoma kwenye Biblia Habari Njema, hiyo anaposema wamestahili heshima maradufu, anasema wamestahili riziki maradufu. Kimsingi hilo andiko linazungumzia portion yao, nini wapate, material things. Sio tu heshima kwa maana ya shikamoo, wapewe shikamoo mbili. Anachomaanisha wapewe chakula kiasi gani. Sasa sio harusini au wapi, lakini chakula Cha kwenda nacho nyumbani, mahitaji yao. Anasema hao wamestahili maradufu. Na ili uweze kuelewa vizuri, anapotumia mfano wa ng'ombe apurapo nafaka. Ng'ombe anayekulimia anapoanza kula nafaka, anasema mwachie, mwachie. Anasema kundi hilo la watu, sio watu wote. Kuna maandiko nimeambatanisha, Wakorintho wa kwanza 9 mstari wa 9 mpaka 14, hiyo allegory ya ng'ombe apurapo nafaka, Kumbukumbu la Torati 25:4. Na anasema mtendakazi amestahili ujira wake, Mathayo sura ya 10 mstari wa 10 na Luka sura ya 10 mstari wa 7 mpaka mstari wa 8. Sasa nataka uone ya kwamba kundi la watu limestahili heshima maradufu. Lakini vile vile anasema wanaposhtakiwa, hajasema kama ni kweli au si kweli. Anasema kitu cha kwanza, usikubali tu mashtaka haraka dhidi yao. Sio kwa sababu sio kweli na sio kwa sababu ni kweli. Issue sio si kweli au ni kweli. Issue ni kwa sababu ya utumishi, let's handle it, tushughulike nao kwa umakinifu, kwa rehema, kwa huruma. So swala sio kuestablish ni kweli au sio kweli, ila namna gani tu deal nao, namna gani tushughulike nao. Kwa hiyo unaona kuna nafasi ya kuwa gracious unapohandle mambo yao. Kuna nafasi ya kuwa gracious unaposhughulika na mambo yao. Ndio maana unaona anasema hata process yao inabidi kuwe na ushahidi wa watu wawili watatu. Graciously. Lazima ushughulike nao vizuri. Watu ambao wanajitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu, huwezi tu kuinuka dhidi yao. Ni kwenye nyumba ya Bwana na kwenye ufalme wa Mungu. Ndio maana kila mara nawaambia si sawa. Kuna mhubiri humjui, hujawahi kumuona, hujawahi kukaa naye, hujawahi kwenda anapohubiri kwenye semina au kwenye kanisa, na wewe unainuka na watu umeona tu anaandika mtandaoni. Hey, hata juzi hapa nimeona watu wanaandika. Humjui, hujaenda kwenye mkutano wa mtumishi, you know nothing, hujatumika kwenye huduma yake, unaenda unashiriki, unaanza kuongea. Na kuna watu wanasema, hey, muone hivyo hivyo. Huwa kabla hajahubiri anaenda analamba nyoka. Si ushasikia maneno? Muulize, wewe ushaenda? Ushaenda mahali anahubiria? Ushaenda kwenye hilo kanisa? Ushaenda kwenye hiyo sehemu? Hamna. Lakini pale kwa nyuma hivi huwa kuna linyoka kwanza analikumbatia ndio anakuja madhabahuni. What are you talking? Wewe unaongea nini wewe? Na ningeweza kukutembeza kitabu cha Matendo ya Mitume chote nikuonyeshe vita ambayo kanisa linapigwa na kazi ya Mungu inapigwa. Vita mojawapo inaitwa vita ya uzushi. Yanazushwa maneno na yanatafutwa mazingira ambayo yanafanania. Yanafanania. Wewe unamuonaga, yani kila akitaka kuhubiri anashika kwanza koti lake hivi mara mbili. Hivi unajua ile mara mbili inamaanisha nini? What are you talking? Huwa kuna kitambaa amening'iniza hivi cheupe. Vile sio vinatolewa wapi? Vinatolewa supermarket, shoppers. Wewe unakuta watu kuna vitu wanaongea, unamsaidia shetani. Nisikilize, namna ya kuhandle watu wanaoshughulika na kazi ya Mungu, handle graciously. Handle graciously. Usiropoke. Kama hujui kaa kimya au uliza. Kuna mtu tu ameona mtandaoni naye anaanza kuongea, anaanza kuongea, anaanza kuongea, anaanza kuongea. Wengine huwajui kabisa. Hata si wakati tunakuwa tumesikia sana. Sikia mtumishi fulani, sio mhubiri fulani, sio askofu fulani. Ukimuuliza huyo mtu, wewe ushaenda? Hamna. Sasa binamu yangu aliambiwa na mdogo wake na shangazi. Anza kuongea story tu za ajabu. Ni nini? Inaitwa vita ya uzushi. Amepigwa Paulo, wamepigwa sana kwenye Matendo ya Mitume. Yaani kuna watu wanakuja tu wanaanza kuzusha. Wanasema hivi, Huyu anasema kuna mfalme mwingine amedharau serikali, kuna mfalme anaitwa Yesu. Wale walioko serikalini wanaanza kujisikia wanataka kupinduliwa. Matendo ya Mitume. Wanaenda kuwakamata, wanaanza kuwashtaki. Nani kawaambia anawapindua? Si tunahubiri tu. Huyu Yesu tu watu waokoke waende mbinguni. Jamani, mi mkaka wa watu, yani kama mimi. Mpole kama huwa mimi. Mimi nahubiri tu watu wamwamini Yesu. Lakini kuna uzushi unaanza kutoka, kuna uzushi unaanza kutoka, kuna uzushi unaanza kutoka. Sasa handle gracious. Sawa sawa. Lakini vile vile kwenye nyumba ya Mungu, you don't just rukia watu wanaomtumikia Mungu ovyo ovyo. Hawarukii hivi hivi tu. Lazima kuna kiwango cha rehema tunaposhughulika nao, tunapozungumzia mambo yao. Sio kwamba Mungu ana upendeleo, ila anatenda kwa rehema. Mengine inawezekana ni kweli, inawezekana si kweli, sio point. Point ni namna ya kushughulika nao. Kwa hiyo mpendwa wangu, kama unataka mambo yako yashughulikiwe kwa rehema na Mungu mwenyewe, mtumikie. Mtumikie. Mungu atakuwa anafuata watu anawagonga makwenzi. We hukuogopa. Nyie hamkuogopa kumuongelea mtumishi wangu? Anawatuliza huko. Amen. Watu wa Mungu wananisikia vizuri. Ngoja nikuonyeshe maeneo 7 ambayo unaweza kumtumikia Mungu. Nitayataja tu. Eneo la kwanza ambalo unaweza kumtumikia Mungu ni eneo la uombezi. Eneo la uombezi. Na kuna tofauti kati ya uombezi na kuomba. Kuomba ni kwa ajili ya mahitaji yako, uombezi ni kwa ajili ya mahitaji ya watu wengine ambao sio wewe. Ukiomba haumtumikii Mungu. Ukifanya uombezi ndio unamtumikia Mungu. Sawa? Kwa tukiita maombi afu tukawa tunaombea mahitaji yetu, hapo haumtumikii Mungu. Na sisemi ni vibaya. Unafanya vizuri, unaomba. Lakini ukienda hatua ya kwanza kubeba hoja za watu, unaona kuna watu wamefunga, huwa anasema e Jehova, kutana na mahitaji ya watu wako. Wamechukua sanduku la maombi wanaliombea. Wanaombea mioyo ya watu, wanaombea neno namna gani likae kwenye mioyo ya watu. Huo ni utumishi. Sawa? Kwa kama unataka kumtumikia Mungu kwenye nyumba hii, eneo mojawapo ni uombezi. Come and pray. Kumbuka zile faida. Unapoanza kuja kufanya uombezi, unashangaa afya hii hapa. Unashangaa uponyaji wa kiungu hapa. Sawa sawa. Na zile faida zingine. Mbili, eneo la pili ni kushuhudia na kufuasa. Kushuhudia na kufuasa. Kuwashuhudia watu habari za Bwana Yesu. Kuwaambia watu habari za Bwana Yesu. Kuwa mdomo wa Yesu na miguu ya Bwana Yesu. Kule ambako Yesu anataka kwenda unaenda wewe. Watu ambao Yesu anataka kukutana nao unakutana nao wewe. Usikae na kuenjoy, church kwetu bwana kuna mafundisho bwana, church kwetu bwana, kanisa ni familia bwana. Wafikie watu. Mtumikie Mungu namna hiyo. Waambie watu habari za Bwana Yesu, alafu wafuase, wa disciple. Kuwafuasa ni kuwa disciple. Wafundishe wakue katika hii imani. Wafundishe namna ya kuomba, wafundishe kusoma neno la Mungu. Na mchungaji ana sehemu yake ya kufanya. Hata hivyo sio kazi ya mchungaji peke yake. Ni kazi ambayo waamini wote tunapaswa kufanya hivyo. Tunapaswa kuambia watu habari za Yesu na kuwa disciple. Amen. Na nisikia vizuri. Kwa hiyo hilo ni eneo la pili la kumtumikia Mungu. Na hiyo hauhitaji wiki ya kuwafuasa. Huhitaji siku maalum. Kwa sababu Biblia inasema, tafsiri zinasema enendeni, lakini tafsiri halisi hali mkienenda. Sawa? Ile inasema go ye and preach the gospel. Hali mkienenda. Kwa hiyo unahitaji jioni ya ushuhudiaji, unahitaji hali ukienenda. Unapokuwa kazini unashuhudia, unapokuwa kwenye biashara unashuhudia, kwa sababu una watu sehemu zote. Hauwezi kuniambia ukutane na watu. Kwa hali ukienenda, hauhitaji kutenga muda wa kushuhudia, kwa sababu una muda wa kushuhudia hali ukienenda. Unaona hiyo tofauti? Yeah.
Kwa mtumikie Mungu namna hiyo. Unataka uone matokeo, zile faida za utumishi, mtumikie Mungu namna hiyo. Eneo la tatu ni huduma za masaidiano. Huduma za masaidiano. Nitaka kufundisha kwa upana hapo, lakini nataka kutunza zile parameters za muda ambazo tumejiwekea. Huduma za masaidiano. Kuna kitu kinaitwa huduma ya masaidiano. Na hii ni kutumia ujuzi, uzoefu, uelewa wako, taaluma yako kuitegemeza kazi ya Mungu, kuitegemeza kazi ya Mungu. Na hapa atasema kidogo. Kwa mfano wewe una taaluma, kwa mfano sasa hivi tuna uhitaji la eneo la mambo ya filing system hapa kanisani. Wewe ni mtu ambaye unajua filing system, ama kutokea kwenye kazi yako ama kutokea kwenye taaluma yako. Unapaswa uitegemeze kazi ya Mungu ifanyike kwa ubora. Kumbuka kwa mujibu wa Matendo ya Mitume sura ya 6, mchungaji anapaswa kubakiza kazi mbili. Mbili tu. Kuomba na kuhudumia neno basi. Mchungaji, yani mimi natakiwa kubakiza kazi mbili, kuomba na kuhudumia neno. Halafu kazi zingine zote zinapaswa, vitu vyote vinapaswa kutegemeza kazi ya kuomba na kuhudumia neno. Kwa sababu mchungaji ambaye ana divided attention, mchungaji ambaye unakuta anafuta mafaili, anapanga, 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 baadaye anaanza anadeki, anadeki, unamuondolea muda wa kuomba na unamuondolea muda wa kuhudumia neno. Matokeo yake yataonekana kwenu. Mtaanza kuwa kwa kweli mnakuja kanisani ila hamna kina cha neno. Sababu hata mchungaji, yani neno tu, nafikiri ngoja nikahubiri kutoka. Yani hajalisoma, hajakaa, hajaliatamia kwenye maombi. Kwa hiyo tu ni brush brush hivi, brush brush tu, brush brush. Na huo uwezekano upo. Wachungaji wakizidiwa na vitu, unaona hamna kina cha neno, hakuna kina cha ufunuo. Unasikia tu neno, ni maneno maneno tu, maneno maneno. Unashangaa mnaongelea Mtibwa, si Dodoma Jiji, mnacheka. Sasa mchungaji anachekesha. No, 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 no. Mi hapana, mi sio stand up comedian. Lakini sasa kama una neno unafanya nini? Unachekesha. Sasa watu wamekuja na una saa moja ya kuhubiri na hauna neno, unafanyaje pia? Unawachekesha. Simba sema ye, Yanga sema yo. Yaani kanisani ni nini? Hakuwa na muda wa kuomba na kulihudumia neno. Lakini vile vile kuna neno notes, alafu kuna neno ambalo limekaliwa kwenye maombi. Neno lilokaliwa kwenye maombi utasikia shuhuda. Ukosefu wa shuhuda ni indication ya kitu fulani. Au tunakuja tu madhabahuni. Ndio saa yangu ya kusimama. Ngoja ni. Sasa wapendwa, tunaendelea. Somo linaitwa kufuata kielelezo cha Yesu. Tuliishia pointi ya 3. Leo ya 4, andika ya 4. Yaani ni lecture, pure lecture. Hakuna inspiration. Unaona wakati tunaabudu, ndani yangu nikaona taswira ya mtu anavuja damu puani na anahangaika. Nimekuja kusimama madhabahuni, namsikiza Roho Mtakatifu vizuri. Baadaye nagundua ni hapa na napaswa kuhudumia sasa. Hauji tu nilikuwa Morogoro. I say, nikapanda SGR. Mchungaji kituko. Kwa sababu vitu vyote viko kwenye mabega yake, kwa hiyo inabidi awachekeshe. Haya, wenye tai nyekundu haya, leteni tenteni hapa. Haya sasa. Wale kama una watoto wawili, kila mtoto 10,000. Haya, unaanza kuita watu wanakuja mmoja mmoja, wanaleta hela mmoja mmoja, mmoja mmoja, hamna tunataka neno, sio kukusanya tenteni. Tenteni wawepo watu wa uhasibu wakusanye huko kwa utaratibu. Ndio maana unaona kwenye hili kanisa hautasikia hata mara moja, hata kama sipo hapa. Nasimama, wafuatao waliahidi hela ya wanawake. Mbona hamjatoa? Wamama mpaka tusemane. Haya, Dr. Naomi simama. Hapa kanisani wapendwa, tumekuja kula neno, sio michango. Tutamtolea Mungu ndio, na hapa mnajua tunamtoleaga Mungu sana, na niliwaambia kuna vitu vitafanyika, you won't even feel it. Hata joto lake hutasikia. Mungu ndiye mpaji mkuu, kwa anagusa mioyo ya watu wanatoa. No, sisi muda mrefu ni neno. Matangazo, hatuwezi kuwa na matangazo eti nusu saa ya matangazo. Nusu saa mnasomeana matangazo. Kufagia zamu ya jumuiya ya upendo. Lakini mbona mlikuja watano? Sasa wiki ijayo chunguzeni mioyo yenu. Watu wa Mungu wananisikia? Nachosema ni hivi, kazi ya mchungaji ni kuomba na kuhudumia neno kwa mujibu wa Matendo ya Mitume sura ya 6. Kuomba na kuhudumia neno. Sasa ili jambo hilo litokee, lazima kanisa lijue hivyo, ya kwamba sisi hatuko hapa kama tu spectators, tumekuja kuangalia mchungaji ana perform, lakini hapa tumekuja kufanya maisha ya imani. We've come to do faith life together. Tumekuja kufanya maisha ya imani pamoja. Hapa hakuna mtu ambaye ametuandalia onyesho tumwangalie anavyofanya onyesho. Tumekuja kufanya pamoja. Kwa hiyo kuna watu ambao watakaa eneo la fedha, kuna watu ambao ndio maana unagundua mimi si sehemu sijui watu wanahesabu sadaka wanafanya, hutaniona. Sipo huko. Mi kazi yangu neno na kuomba basi. Sijui, no. Siendi kushika hela. Si ndio Priska? Kwenye hili kanisa hela sio za mchungaji, ni za kanisa. Haziendi kwa mchungaji. Sio kila saa unaangalia. Moyo utabakia kwenye kikapu. Moyo unabakia kwa Bwana. Kuomba na kuhudumia neno. Sawa sawa? Kuna watu ambao wanajua kuhusu miradi. Hizo ndio zinaitwa huduma za masaidiano, zinalitegemeza kanisa. Sio mchungaji, wamekamua lita ngapi? Hebu ng'ombe, unaanza kushikashika maziwa ya ng'ombe, yale manyonyo ya ng'ombe. Toa basi wewe, toa. Sasa utaandaa neno hapo? Hamna. Unataka kuandaa hivi neno? Maziwa. Kwa kuna watu ambao wanaweza wakadesign vitu fulani, wanaweza mambo ya mapambo, wanaweza wakaanza kuhusu lights, wanaweza wakaanza kuhusu namna ya kupokea watu, namna ya kufanya vitu fulani, namna ya mambo ya filing, namna ya kutunza kumbukumbu, namna ya kufanya nini, namna ya kuwasiliana. Wawepo watu na vingine labda hatujaviwaza kwamba mimi nataka nifanye hiki ili nisaidie kazi ya Mungu. Nisaidie kazi ya Mungu. Niwezeshe kazi ya Mungu. Inaitwa huduma ya masaidiano. Tunaelewana vizuri? Tunasikizana vizuri? Yeah. Kuna ndugu ambao waliichukua hiyo issue ya huduma ya masaidiano wakaitafsiri kutokea kwa Matendo ya Mitume kwa sababu haionekani really ni nini hasa. Inaitwa huduma ya masaidiano. Wengine wanaitafsiri ni kama deacons, kama wale wa Matendo ya Mitume sura ya 6. Wengine wanaitafsiri wale watu waliambatana na Mtume Paulo, wengine wakawa wanamwandalia chakula, wengine wanamsogezea vitu. Ndio unaona sehemu zingine ili mjoli wa Bwana abakize kuhubiri, kuna watu wanaitwa watumikiaji. Hiyo huduma ya masaidiano. Unajua watumikiaji? Hao wana huduma ya masaidiano. Lakini point ni kwamba mtumishi wa Mungu abakize kuomba na kuhudumia, na utagundua sharpness ya mtumishi inakuwa juu kwa kadiri ambavyo kuna huduma ya masaidiano. Kwa hiyo kwenye nyumba ya Bwana unapokuwepo, usikae tu hivi umekunja mikono, umekunja tu hivi miguu. Tafuta kitu cha kufanya. Nimesema tafuta nini? Tafuta kitu cha kufanya. Acha mambo zi vibe. Na sasa hivi kuna huo ujinga umeingia hata katikati ya mwili wa Kristo. Watu tu wanafuata vibe. Yeah. Wanafuata tu vibe hivi, vibe. What are you really doing kwenye nyumba ya Mungu? Tafuta kitu cha kufanya. Una kitu cha kufanya. Amen. Huduma ya masaidiano. Eneo jingine ni ukarimu.
Ukarimu. Sasa ukarimu tuna idara ya ushering, uhudumu, na tuna idara ya ukarimu, hospitality. Hiyo inaweza ikawa kwenye mfumo wa kanisa. Lakini kuonyeshe namna nyingine ya kumtumikia Mungu, jifunze kukarimu watu kwenye nyumba ya Bwana. Ina mapana yake. Kuna watu ambao ibada ikiisha, salimia watu watano. Akisalimia watu watano huku anapita kwenye mlango, anaenda kwenye geti, nduki. Lakini ukarimu, nisikilize mpendwa, watu wanakuja wamebeba vitu mbalimbali. Unaweza ukamfuata mtu, ukamshika mkono, ukamwambia nimefurahi kukuona mpendwa, Mungu ayajenge maisha yako. Kwa ile neno la leo, Mungu ayapambe maisha yako. Na ninaona kabisa unainuka. Na watoto wako wako wapi? Wanaitwa kina nani bwana? Ah, nimefurahi kuwaona. Mnaanza kujadili, unawakarimu. Usiondoke tu. Kuna watu wanahitaji mtu wa kuongea nao. Kuna watu wanahitaji mtu wa kuwasemesha neno. Huo ni utumishi kabisa, kabisa. Kabisa. Sio tu ni swagi ya hili kanisa. Sio swagi ya hili kanisa. Kuna watu wanahitaji mtu wa kuongea nao. Kuna watu wana vitu wamebeba hapa, wanaweza wote wasimuone mchungaji. Watu wa Mungu wananisikia? Karimu watu. Wapende watu. Oh, kuna mtu amekuja leo ndio mara yake ya kwanza. Oh, nimekuona ni mgeni. Oh, karibu sana, karibu sana. Kuna jambo ungehitaji nikuelekeze hapa around. Wametangaza kuna sehemu wageni watakaa. Unahitaji nikupeleke? Karimu watu. Acha tu kuchukua kwa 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 kwa. Funga Biblia yako. Eti nini? Ah, si kanisa la mjini. Nilisema no, sisi sio kanisa la mjini. Sisi ni kanisa la Biblia. Asante. Sio kanisa la mjini. Usilete mjini, umjini hapa. Leta ubiblia. Nimesemaje? Leta ubiblia, usilete umjini hapa. Ah, unajua makanisa ya town. Hili sio la town. Hili la Biblia. Ah, unajua mimi huwa si mind. Mind. Unajua mimi si mind kujichanganya na watu. I say mind. Mind kujichanganya na watu. Sawa mpendwa? Ukarimu. Huo ni utumishi kabisa. Kwa baada ya ibada nitasimama pale mlangoni nakuwa nawacheki. Nawacheki tu leo. Cheki ukarimu wa watu. Ni utumishi wako kwa Bwana. Sasa kuna watu walikuwa wakarimu, walipokea watu nyumbani mwao. Kuna watu walikuwa wakarimu ambao wanawapa watu zawadi. Kuna watu walikuwa wakarimu wanawanenea watu mema. Come and serve the Lord. Utagundua ukifanya hivyo watu mioyo inainuka, matarajio ya watu yanainuka, imani za watu zinainuka. Kuna mtu alisikia neno ila tu kwa namna ambavyo unakuja kumsemesha, bam, ndio linashika vizuri. Karimu watu. Amen. Hiyo huhitaji kuwa kwenye idara. Sawa sawa. Hiyo ni baada ya ibada, kabla ya ibada. Huhitaji kuwa kwenye idara. Sawa? Lakini eneo jingine ni makanisa ya nyumbani. Jumuiya, eneo nyingine la utumishi. Makanisa ya nyumbani, jumuiya. Kuna mtu unaishi si wapi huko. Ifungue nyumba yako iwe ni sehemu, tukaribishe ya kwamba naomba lifunguliwe kanisa la nyumbani hapa. Jumuiya ifunguliwe hapa. Open your house kwa ajili ya jumuiya. Sawa? Eneo la sita la kumtumikia Mungu ni eneo la utoaji wa fedha na mali. Nimefundisha kuhusiana na utoaji ile wakati wa kumjua Mungu kibinafsi. Namna mojawapo ya kumtumikia Mungu ni fedha na mali. Farao anawaambia kina Musa ya kwamba nitawapa ruhusa mwende, lakini msiondoke na vitu fulani. Sasa no, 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 no. Tunachukua vyote kwa sababu hatujui kitu gani kitahitajika tumtumikie Mungu kwa hicho. Kwa hiyo walichukua na ng'ombe, Mungu anaweza akahitaji wamtumikie kwa ng'ombe. Walichukua dhahabu, Mungu anaweza akahitaji wamtumikie kwa nini? Kwa dhahabu. Kwa hiyo kwa kadiri Mungu alivyokupatia, hakikisha unamtumikia Mungu kwa vile vitu alivyokupatia. Fedha na mali ni sehemu yako ya utumishi kwa Bwana. Na kwenye hii kanisa utagundua no pressure. No pressure. No pressure. Ila haimaanishi usimtumikie Mungu, but no pressure. No pressure. Na kwa kadri ambavyo Mungu amekubarikia, mtumikie Mungu. Na ni fahari, iwe fahari kwako kumtumikia Mungu. Unaona vitu vingi, mi nijifunza shule yangu mi ya utumishi ni hard school. Naona mimi sinaga pressure na mambo. Sina haraka na vitu. Nina imani Nina shauku, sina pressure. Sina pressure. Kanisa nilivyoanza, nilianza na viti 10. Havipo sasa hivi hapa. Viti 10 vile vyenye vyeupe vina mishikio huko. Viti 10. Nilianza sebleni. Nahubiri, nafundisha. Mimi najua nimebeba neno. Fundisha, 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 fundisha. Ndugu mmoja akaja akatoa sadaka ya projector. Ipo hadi leo. Mimi naendelea kuhubiri, nafundisha, nafundisha. Tukaenda Dia Mama. Siku hizi panaitwa sijui Saint nini. Anza hubiri, fundisha, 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 fundisha. Mchungaji, tuwe tunaimba. Imbeni. Imbeni. Mimi kazi yangu ni kufundisha. Fundisha, fundisha. Tuwe na vyombo, tueni. Mimi kazi yangu ni kufundisha. Max Ogaga alisema kama hawakusikii wanunue mic. Kama hawakusikii wanunue mic. Kwa ndugu mmoja, unaona hiyo ile speaker ile. Ndugu mmoja tu kwenye ibada moja, yani akatoka, yani amewaka. Akasema mimi naleta speaker, akaleta ile speaker. Hii speaker ni hizi mbili. Mtu mmoja wa Mungu, Mungu amemtendea yeye na kampuni yake. Wakati wanafurahi Bwana akaleta speaker, baadaye akaleta na drums. Amna vitu vyote hapa, amna siku sema, jamani toe, jamani toeni, jamani toe, tunasikiana. Sina pressure. Na ndio tumeenda navyo hivi. No pressure. Sasa hivi tuna vyombo ambavyo vinakuja vya budget ya milioni 38. Imeshatoka. Na vinakuja. Hujasikia hapa tunakaa. Jamani, jamani, unajua Mungu atawaua msipoto. Vinakuja. Amen. Kwa mtumikie Mungu kwa mali. Unaona kuna kitu hakipo kanisani, toa. Unaona hizi taa hizi hapa zimeungua, na tumekubaliana baada ya ibada tunatakiwa tukae kikao ipatikane 400,000 ziagizwe taa zile. Inatakiwa 800,000, si ndio? Yeah, 800,000. 900,000 jumla. Okay, yeah. Lakini nusu mzigo uje afu baada ya wiki ngapi mzigo uje. Na zitakuja kama Mungu wangu aishi. Na mimi namalizaga hivyo hivyo. Of course baada ya ibada hii zinaagizwa. Whether utatoa au hautatoa. Hii hapo kamera. Hiyo kamera ilikuwa milioni ngapi? Milioni 6 pamoja na vitu vyake. Hatukujikamua kamua hapa. Amen. Nachotaka kukuonyesha ni Mungu amekubarikia. Toa, tumikie kwa mali. Unajua ni utumishi wako. Na sio ili pastor aone, kwa sababu na mimi mwenyewe niko busy na mimi natoa. Ili mimi anione nani? Mamchunga. Na mimi niko busy natoa, na yeye yuko busy anatoa. Best huyu hapa alitoaga sadaka yake ya madhabahu mimbari. Naambia, toa kama unaguswa na Bwana toa. Taji ruhusa yangu, kama ni Bwana ameweka moyoni mwako toa. Ili Bwana akutunze, fanye uwe chombo. Amen. Kwa kuna vitu unaona, kuna vitu unaona vinahitajika kwenye nyumba ya Bwana. Come and just tell us kuna kitu fulani. Bring it later. Toa. Ni sehemu yako ya utumishi kwa Bwana. Amen. Amen. Na eneo la mwisho ni eneo la usimamizi. Eneo la usimamizi. Kuna watu ambao wako gifted, Mungu ameweka ndani yao uwezo wa kusimamia mambo mbalimbali. Kuna watu ambao wanaweza wakasimamia vitu visiharibike, vikae sawa sawa. Wanaweza kusimamia watu, wanaweza kusimamia makundi. Come, njoo kwamba mchungaji, mimi nataka kusimamia eneo fulani. Mchungaji, mimi na mzigo wa kusimamia eneo. Njoo tuzungumze ili umtumikie Bwana. Nachotaka kuhimiza kwenye huu mwezi wetu wa utumishi, na namalizia somo, ni kwamba hakikisha haukai idly, haukai tu hivi upo upo kanisani. Hakikisha una kitu unafanya. Amen. Amen. Na kuna watu wanajua ndani ya mioyo yao na wanashuhudiwa. Hapo wakati nafundisha kuna watu wanashuhudiwa. Of course wakati nazungumzia kuhusu kutoa mali, kuna watu kabisa nikawa nasikia ndani yao wanashuhudiwa kuna kitu fulani wewe ulipaswa uwe umekileta.
Unashuhudiwa ndani ya moyo. Come and do that. Bwana Yesu na atukuzwe. Na utagundua wakati tunafanya hivyo linakuwa ni kanisa ambalo limejaa shuhuda, shuhuda, shuhuda. Na sio mchungaji alinibandika mkono. Hata kabla ya kubandikwa mkono. Kwa nini? Neno limebeba uwezo ndani yake jenyewe kukuzalishia shuhuda. Hauhitaji ruhusa yangu, madam neno limekuja, kwa sababu anasema humtuma JK, hulituma neno. Hulituma neno, sio humtuma JK, hulituma neno waponya na kuondoa kwenye maangamizo yao. Kwa hiyo anavyolituma hivi neno limebeba uwezo ndani yake jenyewe na kusababishia shuhuda. Na hilo ndio itakuwa fungu lako katika jina la Yesu. Hivyo ndivyo ulivyo katika jina la Yesu. Nataka usimame mahali ulipo. Alafu nataka kwa walau dakika 2 nenda mbele za Bwana, omba ya kwamba Baba, yafungue macho yangu, ufungue moyo wangu, yafungue macho yangu nione eneo la kukutumikia, fungua moyo wangu niamue eneo gani nikutumikie mwaka huu hapa kanisani. Anza kuomba namna hiyo katika jina la Yesu. Fungua macho yangu nione, fungua moyo wangu niamue eneo gani nikutumikie kwenye nyumba yako katika jina la Yesu.